Kwenye Syli Classic TV straight kutokea Bongo DSM, tuko featured leo na Chegechigunda wa Mama Saidi brother, kama kawa shwari.
Niaje? Poa. Shwari kabisa.
Da bwana, ni wewe ni moja kati ya watu ambao wameanza mziki way back lakini bado wana sustain kwenye game.
Baraka za Mungu.
Nini siri ya hiyo kitu?
Kujitunza tu, kuelewa nini kinachoendelea, trend ni zipi, ya? Creativity, discipline, yeah man.
Nataka unipe tathmini yako fupi ya 2019 ukikaa kama shabiki sasa, game umeionaje? Nani kazingua? Kundi gani ambalo limekukosha? Msanii gani ambaye amekuja na ngoma mchanga ukamkubali?
Game kubwa tu, game nene, yani game nene, watu wote wanene. Kwa hiyo siwezi kusema nani mnene nani mwembamba. Kimi ninavyojua game kubwa, game nene, game tough.
Right now kwenye media kuna, right now kwenye game kuna beef, kuna utimu, kuna msanii huyu, msanii huyu, kuna media hii, media hii inakukata hiyo kama Chegechigunda.
Sifuatilii hivyo vitu kwa sababu sina team, sina nini, kwa hiyo I don't care about that shit.
Wewe ni msanii gani ambaye unaachia ngoma moja kwa mwaka ama ni msanii ambaye unaachia mingoma ili watu waenjoy?
Stabiliki, naweza nikafanya chochote muda wote, ni mimi ninavyojisikia na mashabiki wangu ninavyoendelea kuwasoma ndo ninachokifanya. Baada ya kuwasoma nafanya kile ambacho mimi na feel kufanya. Yeah.
Sawa, hapa katikati tulisikia Mheshimiwa Temba anarudi na Wanaume Family, ila kama ikawa Chege hata kuwepo
Nani kasema?
kwa jinsi ilivyokuwa. Pia kuna baadhi ya matamasha ambayo waliungana Tip Top wakaungana wanaume, Chege ukuwepo.
Labda nilikuwa na kazi nyingine. Kazi ni nyingi.
Watu tukaichukua kama Chege ndo katoka rasmi.
Nyinyi sasa mnaotafuta kutrend na vitu vyenu YouTube huko, lakini mimi sipo huko.
Chochote cha mwisho cha kumalizia 2019?
Nawapenda sana, nawapenda sana mashabiki wangu na ngoma zinakuja kali nyingi. Yeah.
Asante.
Amna noma.
No, asante.